Karibu katika makala 360 au makala 360. Maana yake ni kwamba tunazunguka nyuzi 360 kila upande kuzungumzia masuala mbalimbali katika makala hizi. Tumekuwa tukizifanya mara kwa mara, lakini wengi wamependekeza kwamba makala hizi ziwe na jina lake. Kwa hiyo jina lake kuanzia sasa zitakuwa inajulikana kama makala 360, makala 360. Mimi naitwa Frederick Bundala, mwandaaji wa makala hizi ni Frank Lachman. Tunajua ni jinsi gani watoto wa watu mashuhuri, celebrities, wanavyochukuliwa kama ni watoto wenye bahati. Labda ni kwa sababu wamezaliwa kwenye familia za kitajiri. Pengine sababu kubwa ya kuwafanya waonekane wenye bahati ni kwamba wengi wao huja kukabidhiwa karibu kila kitu, ikiwemo mali na fedha nyingi ambazo zimetokana na bidii ya wazazi wao. Kwa kiasi kikubwa wazazi wao au jamii huwa na matarajio makubwa juu yao, na si watoto wote ambao huishia kwenye njia nzuri. Wengine hueuka kabisa na utajiri wa wazazi wao na kuishia katika njia mbaya, kitu ambacho hupelekea aibu kubwa kwa wazazi wao. Kwa kifupi, utoto wa Jackie Chan ulikuwa na misukosuko na ilimbidi afanye yote peke yake, tena kwa bidii na kujituma ili kuepuka umaskini. Kukamilisha hili, aliweka juhudi nyingi, hali ambayo ikamfanya kujikusanyia utajiri mkubwa akiwa kama mwigizaji nguli wa kimataifa. Nyota huyo mzaliwa wa Hong Kong ambaye sasa ana umri wa miaka 68 ameongoza na kuigiza filamu nyingi maarufu katika kazi yake ya miongo sita, na anaendelea kutengeneza na kuigiza filamu mbalimbali hadi leo. Hadi sasa Jackie Chan anakadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya dola milioni 400 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 932.7. Hata hivyo, ambacho kiliwashtua na kuwashangaza watu wengi duniani ni kwamba hakuna hata shilingi moja ya urithi ambayo imeelekezwa kwa wanaye. Watu wengi walitegemea atamwachia utajiri huu mtoto wake wa kiume JC Chan, ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye anakadiriwa kuvuna asilimia nyingi zaidi kuliko mdogo wake wa kike Ita. Jackie Chan anapanga kuchangia utajiri wake wote kwa mashirika ya hisani, yani charities, pindi atakapoaga dunia. Alisema hayo kwa mdomo wake mwenyewe mbele ya umati wa watu katika maadhimisho ya tuzo za filamu huko Beijing. Alisema kwa mwanawe wa kiume, ikiwa ana uwezo anaweza kutengeneza pesa zake mwenyewe. Ikiwa hataweza kufanya hivyo, basi atakuwa anapoteza pesa zangu tu. Jackie Chan tayari amekwisha toa nusu ya utajiri wake kwa mashirika ya hisani. Tunaweza kujiuliza ni sababu gani ambayo imepelekea yote haya. Kwa kipindi kirefu Jackie Chan amekuwa hana uhusiano mzuri na wanawe wote wawili. Kuna nini kati ya baba na watoto? Sasa leo nimekuandalia makala ya kusikitisha ya matukio ya maisha ya watoto wawili wa Jackie Chan wajulikanao kwa majina ya JC Chan mwenye miaka 40 ambaye ni mtoto wa kwanza wa kiume na Ita Ng Chong Lam mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni mtoto wa kike aliyepatikana nje ya ndoa. Matukio mengi ya safari za maisha ya watoto hawa maarufu yamewafanya kuwa topiki mbaya na aibu mtandaoni. Ukiangalia ni watoto ambao wamezaliwa katika familia ya wazazi maarufu wenye pesa na wachapakazi. Watoto hawa walishindwa kufuata weledi na nyayo za wazazi wao, kitu kilichowaponza. Nianze kwa kukujuza kuhusu JC Chan, mtoto wa kiume wa mwigizaji huyu maarufu Jackie Chan. Mtoto huyu alijulikana kwa tabia yake ya kashfa mbaya. Vyombo vya habari vimeripoti kuhusu masuala yake yanayohusiana na madawa ya kulevya. Kijana huyu ambaye kwa sasa na miaka 40 alizaliwa Disemba 3 mwaka 1982 huko Los Angeles. Alitumia utoto wake wote nchini Marekani na aliishi na mama yake Ling Feng Jiao. Na kwa kipindi hiki Jackie Chan alikuwa busy na kazi zake nyingi za uigizaji huko Hong Kong. Jackie Chan alimpa mwanaye kila kitakacho. Mtoto huyu aliyedekezwa kwa kupitiliza alipelekwa katika shule maarufu na ya kifahari Santa Monica High School na alichukua masomo ya sanaa na uigizaji. Baada ya kuhitimu, Jackie Chan aliamua kumhamisha mwanaye hadi chuo cha kifahari zaidi kiitwacho William and Mary, lakini cha kushangaza hakudumu hata mwaka mmoja huko. Maisha ya anasa, wanawake, magari ya kifahari na starehe kwenye vilabu vya pombe vilimdhibiti, na baada ya hapo hakuzingatia masomo tena.
Kutokana na utoro usiokuwa na taarifa, alifukuzwa chuo kwa muda, lakini kwa maamuzi yake aliamua kuacha chuo kabisa. Inaeleweka na iko wazi kwamba jambo hili liliwaudhi wazazi wake na kuwasikitisha kutokana na chaguo la mtoto wao la kuacha shule. JC alikuwa na uraibu mbaya wa magari ya kifahari na maisha kujirusha kupita kiasi. Wakati anafanya yote haya, alikuwa akitumia kwa pupa na hovyo fedha katika akaunti iliyowekwa maalumu kwa ajili ya kumsaidia yeye binafsi na masomo yake. Maisha yake ya shule na shughuli zake binafsi viliathiriwa kwa sababu ya unywaji pombe na anasa za kupita kiasi. Aliponda mali za babake kweli kweli. Baada ya kuona ameharibu chuo, kitu kilichowakera wazazi wake, alihamia Los Angeles ambako alijitolea kucheza, kuimba na kuigiza. Ni wazi alifuata nyayo za babake na alitaka kuwa nyota wa filamu. Ili kutimiza ndoto yake, aliwekeza muda wake katika uigizaji. Aliigiza katika filamu na hata kurekodi albamu yake ya muziki. Licha ya dhamira yake hiyo, kazi zake hazikufanikiwa kibiashara na akakata tamaa kabisa. Afanye nini sasa? Akaona ni bora akimbie kelele za mama yake ambazo zilikuwa haziishi masikioni mwake, akigombezwa na kulaumiwa kwa ajili ya ujinga aliyoufanya wa kukatisha masomo. JC alitimulia Hong Kong mwaka 2003 na kujaribu muziki, lakini napo hakufanikiwa kama alivyopanga. Akageukia uigizaji kwa mara nyingine tena. Toka mwaka 2004 hadi mwaka 2014 alijikita katika uigizaji. Ingawa umma na mashabiki wengi walimuona kama ni mwigizaji mwenye kipaji cha kawaida sana, hivyo hakuweza kuiteka mioyo ya watazamaji wa filamu na kuwa star kama baba yake. Ingawa aliweza kunyakua tuzo kadhaa katika tasnia ya uigizaji, hili halikutosha kuiteka mioyo ya mashabiki wake. Jambo hili la kutotoboa na kufika hatua za kama baba yake, muda mwingine lilikuwa likimuumiza kichwa na kumfanya awe na msongo wa mawazo, jambo lililomfanya ahamie kwenye madawa ya kulevya kama kitulizo cha msongo huo wa mawazo. August mwaka 2014, JC ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 31 alikamatwa kwa tuhuma zinazohusiana na dawa za kulevya baada ya kukutwa na bangi na kukutwa na zaidi ya gramu 100 za dawa hizo katika makazi yake. Alikabiliwa na mashtaka ya uhalifu na hukumu yake ilikuwa ni kifo au kifungo cha maisha jela. Lakini alipata bahati na alifungwa jela miezi 6 tu. Wakati tuhuma hizi zinamkumba kijana huyu mtukutu, baba yake alikuwa na wadhifa wa heshima aliopewa na mamlaka ya polisi. Jackie Chan alikuwa ni balozi wa kudhibiti madawa ya kulevya, wadhifa aliopewa toka mwaka 2009. Inasikitisha kwa Jackie Chan ilikuwa ni aibu kubwa mtoto wake mwenyewe kukamatwa na madawa ya kulevya. Ilikuwa si picha nzuri kwake. Baada ya sakata hili, Jackie Chan aliomba msamaha kwa umma kwa niaba ya mtoto wake. Alisema, "Natumai vijana watachukua somo kutoka kwa JC na kujiepusha na dawa za kulevya." Aliandika, "Nimeshindwa kuwa baba mzuri na nastahili lawama. Ninachukua jukumu na kuomba radhi kwa umma kwa niaba ya JC." Baada ya kuachiliwa jela, JC alitangaza kuwa ameanza maisha mapya, na kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa, yeye na baba yake walirudisha uhusiano mzuri wa baba na mtoto baada ya miaka mingi ya kutoelewana. Licha ya kurudisha uhusiano na mwanaye, jambo hili halikumaanisha kwamba ndo JC atamiliki utajiri wa baba yake hapo baadaye. Msimamo wa Jackie Chan ulibaki pale pale kwamba mwanaye hatolamba hata shilingi moja katika urithi wa mali zote. Alisisitiza kwamba hilo asahau kabisa na ni heri aanze kujitafutia mali zake kwa jasho lake mwenyewe ingali bado mapema. Katika mahojiano, Jackie Chan alisema kuwa mwanawe hatorithi hata senti moja kutoka kwa utajiri wake, lakini badala yake anapanga kutoa pesa hizo kwenye mashirika ya hisani. Hii ni kwa kuzingatia tabia ya mwanawe hapo nyuma ya ubadhilifu, starehe na anasa. Na Jackie Chan alikazia kwamba hataki kabisa pesa zake zipotee ovyo ovyo. Je, unakubaliana na uamuzi wa Jackie Chan? Tupe mtazamo wako. Hadithi hii ya watoto wawili ambao kwa kiasi kikubwa wamemnyima usingizi baba yao inatupeleka moja kwa moja hadi kwa mtoto wake wa kike. Mwana huyu anafahamika kwa jina la Ita Ng Chok Lam. Kwa urahisi watu humwita Ita. Labda nikukumbushe, watu wengi hawatosahau skendo mbaya ya Jackie Chan ya kuchepuka nje ya ndoa, kitu kilichomuumiza sana mkewe halali wa ndoa.
Kila kona kulichafukwa na vichwa vya habari kuhusu kashfa hii ya usaliti wa mapenzi. Jackie Chan alichepuka na Elaine Ng Yilei. Mwanadada huyu mrembo alikuwa ni mwigizaji na mshindi wa Miss Asia mwaka 1990. Mapema kabisa dada huyu alitangaza kuwa alikuwa mjamzito mwaka 1999 na alifichua uhusiano huo na Jackie Chan baada ya uvumi wa mahusiano yao kuzidi masikioni mwa watu. Muda mfupi baadaye Jackie Chan alikiri kwa kusema kuwa nimefanya kosa ambalo wanaume wengi ulimwenguni hufanya. Tarehe 18 Januari mwaka 1999, Elaine alijifungua binti na akampa jina la Ita Ng Chok Lam. Alimlea binti yake peke yake bila kumuhusisha Jackie Chan. Tofauti kabisa na kaka yake, maisha ya Ita yamegubikwa na changamoto nyingi toka anazaliwa. Baba yake alikaribisha uhusiano na mpenzi aliyechepuka naye, lakini akakwepa majukumu ya mtoto. Ita hajawahi kukutana na baba yake na alilelewa na mama yake kwa kipindi chote, na amekulia Hong Kong na aliishi maisha ya ukimya tofauti na kaka yake mtukutu ambaye aliponda mali za baba. Licha ya ukweli kwamba amelelewa na mama yake pekee, Ita hakuwa na maelewano mazuri na mama yake. Tabia yake ya ukimya na mambo ya siri ya chini chini ilikuwa ni giza ambalo lilimuumiza sana mama yake mzazi. Mara nyingi Ita alimshutumu mama yake kwa ukatili na unyanyasaji, akifichua uhusiano wao mbaya. Kwa sababu ya uhusiano wake mgumu na mama yake, Ita inadaiwa aliacha shule mapema tu. Ukweli ni kwamba Jackie Chan na bintiye hawakuwahi kuwa na uhusiano wa kawaida wa baba na binti. Ita alidai katika mahojiano ya mwaka 2015 kwamba hajawahi kufikiria kwamba Jackie Chan ni babake. Pia alisema kuwa licha ya kutomtendea haki, hana kinyongo au hisia mbaya dhidi yake. Kwa upande mwingine, hakuwa na hamu ya kukutana na babake. Anasema hajawahi kumwomba babake msaada wa kifedha. Alilazimika kung'ang'ana na umaskini kama matokeo ya kumkwepa babake. Swala lililowashangaza wengi ni kwamba binti huyu ni mtoto wa mtu mashuhuri na mwigizaji nguli anayejulikana duniani kote, lakini yeye si kama watoto wengine maarufu. Ita amekuwa na wakati mgumu sana maishani mwake. Jambo hili lilimfanya kutoroka nyumbani mwaka 2017, ambako alitoroka na kwenda kusikojulikana, hivyo kumfanya mama yake mzazi kwenda polisi na kuripoti kwamba mwanaye amepotea. Haikupita siku kadhaa, mitandao ya kijamii ilishangazwa na posti ya mtoto wa mwigizaji maarufu duniani Jackie Chan akijitangaza hadharani kwamba yeye ni msagaji, yani lesbian. Hii ndio sababu kubwa iliyomtenga mbali na familia yake. Hali hii ilifika mbali hadi mtoto huyu kukataliwa na kuvuliwa wadhifa na mama yake mzazi kama mtoto aliyemzaa, yani disowned child. Yeye pia alithibitisha hili kwa kusema kwamba baadhi ya jamaa zake walikata uhusiano naye kwa sababu ya kujikubali kuwa yeye ni msagaji. Akiwa na umri wa miaka 17 tu, Ita aliweka mambo hadharani katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ni msagaji. Binti huyu wa Jackie Chan mwenye umri wa miaka 23 kwa sasa alienda mbali zaidi na kufunga ndoa na mpenzi wake. Novemba 8 mwaka 2018 alithibitisha hilo kwa kuweka picha za ndoa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha yeye na mke wake kuwa wamefunga ndoa. Mke wake ni mwanadada maarufu mtandaoni anayejulikana kwa jina la Andy Autumn mwenye umri wa miaka 31. Licha ya kupitwa umri mkubwa, Ita hakujali. Aliweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwaonesha kama wanandoa wenye furaha, na wote wawili walikuwa wamevaa shela wakiwa na cheti cha ndoa. Mfululizo wa matukio haya ulizua gumzo nyingi hasa kwenye Weibo, mtandao wa kijamii maarufu wa China. Uhusiano huo ulikwenda kinyume na utamaduni wa Kichina, na Jackie Chan alithibitisha katika mahojiano na kusema, "If she likes it, that's fine." Kiufupi, Ita alikuwa tayari amefichua mwelekeo wake wa kijinsia katika mfululizo wa machapisho kwenye Instagram. Alikuwa amethibitisha uhusiano wake na Andy na kujieleza kwamba yeye ni msagaji. Tangu hapo wawili hao wamerejea Hong Kong kama mke na mke. Kulikuwa na uvumi kuwa wawili hao waliachana, hata hivyo bado imeonekana wapo pamoja. Watoto hawa kwa kiasi kikubwa walimnyima usingizi Jackie Chan baba yao. Unaweza ukapata presha kama mzazi ukiwa unaendeshwa na matendo au matukio ya mfululizo wanao, huku mengi yao yakiwa machafu.
Mpaka sasa inasemwa kwamba hakuna mahusiano mazuri kati ya Ita na Jackie Chan, ingawa kwa kiasi kikubwa mwanawe wa kiume ametumia muda wake binafsi kujenga maisha yake mwenyewe katika tasnia ya uigizaji, kitu kinachomfanya kuingiza pesa yake mwenyewe. JC anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 2, takriban shilingi bilioni 4.6, huku Ita akikadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 1.2, sawa na shilingi bilioni 2.7 kwa mwaka huu 2022. Hebu niambie, unafikiri mfululizo wa matukio haya ndio sababu ya Jackie Chan kufanya maamuzi ya kutoa utajiri wake wote kwa mashirika ya hisani, yani charities? Pengine kichwani mwake anahisi kwamba hana mtu sahihi wa kumkabidhi mali atakayoiacha. Inaonekana haamini ufanisi na weledi wa watoto wake wote wawili, na kwamba anaogopa endapo atawakabidhi basi mali yake itapotea bure na kutumiwa ovyo bila manufaa. Bila shaka umefurahia episodi hii ya kwanza sasa ikiwa na jina ya Makala360, Makala360, ikisomwa kwako na Frederick Bundala Skywalker, huku mwandaji akiwa ni Frank Lachman. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.